Mambo vipi mdau wa Kusini ICON? Sasa nikukaribishe kutazama huu mzigo wa kuitwa Fire Between Us. Na moja kwa moja tunaanzia kwa huyu dada anaitwa Chinenye. Huyu dada yeye ni daktari na ana dada yake wa kwanza kuzaliwa anaitwa Ada. Ada yeye ni mtu fulani hivi mkorofi kinoma, na anatuelezea kwamba yeye na Chinenye ni damu moja. Yaani yeye anaanza kuzaliwa alafu Chinenye anafata. Lakini Chinenye ni daktari, maisha yake ni mazuri ameyapatia, pia ni mke wa mtu, yani kwa kifupi ameolewa. Lakini yeye hana mbele hana nyuma, yani yupo yupo tu. Na hapa kama tunavyomuona yupo kwenye gari ya polisi, tayari ameshakisanua, yani haeleweki. Na anatukumbusha kwamba haya yote yalitokana na vurugu ambazo wao walipokuwa watoto. Baba yao na mama yao walikuwa wanagombana kila siku wakati wao wakiwa ni bado wasichana, yani watoto wadogo. Ugomvi kila siku nyumbani, mama na baba waelewani. Baba anamshutumu mama kwamba anadanga na wanaume wengine, lakini mama anakataa. Sasa karibu kutazama mzigo kuitwa The Fire Between Us. Niazime masikio yako na macho yako, twende sawa mwanzo hadi mwisho wa huu mzigo. Sasa leo tunamuona Chinenye ametoka deti na huyo mchizi, na bidada anawaka kinoma, hataki kuelewa chochote kile. Mchizi anamwomba bidada arudi ndani waende wakapate hata chakula, lakini bidada anagoma kinoma, hataki kabisa kuelewa kwa nini aende akale. Amesikia anataka chakula, akawa anamwambia mchizi kwamba nitakupiga vibao, lakini mchizi aliendelea kumuomba bidada waende wakale chakula ili waendelee kuzungumza kuhusiana na deti yao. Na mwisho bidada akamchapa kibao mchizi, alafu akasepa huku anasema kwamba nitakupiga vichwa, unahisi kwamba mimi nataka chakula? Sina shida ya chakula. Mchizi akabaki kushtuka tu na kushangaa deti ambayo amekutana nayo. Sasa Ada baada ya kurudi nyumbani, mama yake alikuwa anawaka kinoma kwamba kwa nini anaangusha jitihada za mdogo wake. Mdogo wake anapambana sana kuweza kumtafutia mwanaume aolewe, lakini dada yake hataki kabisa kuelewa. Anaenda anapiga wanaume vibao, anataka nini? Mdogo wake ameolewa na yeye anataka kuzeekea hapa hapa nyumbani tu. Lakini cha kwanza Ada hana mpango na asikilize ambacho mama yake anazungumza. Mama ikabidi ashike kiuno tu, anachoka. Sasa mchizi ambaye aliendaga deti ni rafiki mkubwa wa mume wake na Chinenye, Michael, ambaye wanafanya wote kazi sehemu moja. Mchizi alikuwa anamlalamikia mshikaji wake namna ambavyo deti ilikuwa. Anashangaa Chinenye amemtoa wapi yule mtu hadi akampelekea yeye aende naye deti. Imekuwaje? Mtu fulani hivi yani haeleweki. Anapiga makofi vibaya mno. Mchizi alilalamika sana kwamba deti haikuwa nzuri hata kidogo. Ila Michael alikuwa anamcheka sana mshikaji wake aina ya deti ambayo amekutana nayo. Sasa leo mama akapigwa simu kwamba Ada amekamatwa na polisi. Mama alivurugwa kinoma, ikabidi ampigie simu tu Chinenye amwambie kwamba dada yake amekamatwa, yupo mikononi mwa polisi. Na bidada akamfuata dada yake kwenda kumtoa polisi. Alikuwa anamlalamikia sana, kwa nini anafanya mambo ya kipuuzi? Kwa nini yeye kila siku ni mikononi mwa polisi? Lakini Ada haelewi, analalamika tu na yeye, kila mtu na maisha yake, na hayo ndo maisha ambayo yeye ameyachagua. Hataki kuelewa, au anamnyanyasa kwa sababu yeye hajasoma. Mdogo wake kwa kuwa amekuwa ni daktari ndo yeye anatakiwa kunyanyaswa namna hii. Lakini Chinenye alikuwa anamwambia dada yake kwamba sio hivyo, na siku nyingine endapo atazingua akaenda mikononi mwa polisi tena, yeye hatokuja tena kumtoa. Lakini Ada hakutaka kabisa kuelewa, haelewi tu kwanza, anaona kama wanamzingua hivi kwa sababu yeye hajasoma, ndo maana anaonewa namna hii. Na mama aliendelea kumsema mwanawe, lakini Ada hakutaka kabisa kuelewa. Chinenye akarudi nyumbani, mumewe akawa anamuuliza kama labda alienda kumtoa dada yake kule gerezani, lakini bidada akasema alienda kumtoa, na mchizi akamwambia angemwacha kule kule gerezani ili aweze kujifunza, sio kwa ubaya, ni ili aweze kujifunza tu. Lakini Chinenye anampenda sana dada yake, akamwambia singeweza kuvumilia kumuona dada yake anabaki gerezani kule akae na watu ambao hawajui, sio kweli, asingeweza kabisa. Wakagombana hapo, unaambiwa paliwaka moto. Bidada hamuelewi mumewe, kwa nini anamwambia maneno kama yale, kwa nini amwache dada yake gerezani namna ile? Lakini mchizi akawa anamwambia hakumaanisha kile ambacho alikizungumza, ni kwa faida yake, akae kule ili aweze kujifunza. Lakini Chinenye hakutaka kabisa kuelewa. Sasa leo bana, Ada ana bonge moja la begi, ametia nguo zake anasepa. Mama akamzuia mlangoni, akamuuliza anaenda wapi na hili begi. Lakini Ada anasema anaondoka anaenda kuishi nyumbani kwa mdogo wake. Hapa nyumbani ameshapachoka tayari. Kwa hiyo anaondoka anaenda kuishi kwa ndugu yake. Atakaa siku ngapi yeye ndo anajua.
Lakini mama alikuwa anamkazia kwamba hataki kwenda kokoti kule, anaenda kuharibu ndoa ya wenyewe, ataenda kumfanya mdogo wake asiwe na amani kwenye ndoa yake. Mama amemkunja shati binti yake, lakini binti yake anamwambia mwachie shati. Niachie shati mama, niende. Niachie. Na mwisho akamsukuma mama kwenye kochi. Akachukua begi lake akasepa. Mama akabaki analaumu tu, yani Ada, umenisukuma namna hii, umenivunja kiuno. Ada anajali kwanza. Akarudi kuchukua simu yake akasepa. Mama analalamika tu. Hivi Ada atakuwa na shida gani? Tumemwona moja kwa moja yupo hadi kwenye geti. Akazungumza na mlinzi pale, akajitambulisha na akaelekezwa sehemu ambapo Chinenye anaishi. Ikabidi azame ndani tu. Baada ya kuingia ndani, kikao kimeanza. Mchizi anamuuliza mkewe dada yake amekuja kuja vipi, hana hata taarifa na atakaa kwa muda gani. Labi dada akawa anamwambia hatokaa kwa muda mrefu, atakaa kwa siku kadhaa tu, alafu ataondoka, ni amkuja kututembelea tu. Mchizi akasema sio kwa begi lile ambalo amekuja nalo. Lile begi haionyeshi kama amekuja kutembea au atakaa siku kadhaa, ni anaonekana atakaa kwa muda mrefu hapa. Kwa hiyo fanya chochote unachotakiwa kufanya, asikae kwa muda mrefu. Na huku upande wa pili tunamuona Ada yupo kitandani anajiashua kinoma na maviatu yake kitandani. Akasikia mtu anakuja akatupa chini viatu. Mdogo wake akaja akawa anapiga naye story, akamuuliza atakaa hapa nyumbani kwa siku ngapi. Akamuuliza mumeo ndo amekwambia uje unifukuze au ndo amekutuma uje uniulize nitakaa hapo kwa muda gani? Bidada akamwambia hapana, hapa ni nyumbani kwangu na wewe ni dada yangu. Utakaa hapa kwa muda wowote ambao unataka, hata ukitaka mwaka, lakini simaanishi kama ni mwaka kweli. Na bidada akasema sitokaa hapa kwa muda mrefu, nitakaa tu kwa muda mfupi alafu nitasepa. Na bidada akawa anamuuliza basi kama zitafika wiki moja au la, na yeye akasema nitaishi hapa, nitakaa, nitakaa, nitakaa. Nani anajua lini nitaondoka? Hata Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini siku ya tatu tu alifufuka, kabla hata watu hatujajua kama dhambi zimeshasamehewa ama la, lakini Yesu alikuja akafufuka. Nani angejua? Kwa hiyo hata na mimi naweza nikakaa hapa kwa mwaka au hata wiki, na tania bana, nitakaa siku chache tu alafu nitaondoka. Na bidada akamuuliza dadake kama atakula, na akamwambia atakula, ila kwenye chakula aongeze kiungo fulani hivi, kiungo adimu ambacho Mungu ndo amekiumba, yani katika viungo bora iko Mungu ndo amekiumba. Sasa Ada baada ya kuja humu ndani leo usiku, Michael anashindwa kulala, amefungulia mziki sauti kubwa tu, anaharibu amani kwenye nyumba ya watu. Ila mdogo wake alikuwa anamtetea sana dadake kwamba ana enjoy tu, atazima sio muda mrefu. Na kidogo akazima bana. Sasa leo mchizi ameenda kazini, akakutana na mshikaji wake. Mshikaji akawa anamuuliza mbona unaonekana kama hauko sawa? Akasema yuko sawa. Na akaongea kuhusu masuala ya kazi, na mchizi alipotaka kuondoka akamuita, akamrudisha na akamuuliza, hivi una mkeo? Mkeo ana dada yake. Dada yake amekuja nyumbani, hana taarifa, hana salamu yoyote ile, ni amekuja tu na hamjui atakaa siku ngapi. Yaani amedisturb amani ya nyumbani. Wewe ungefanya nini? Mchizi ikabidi amshauri tu, akamwambia ningezungumza naye tu tuone namna ya kufanya. Na mchizi akamuuliza isije ikawa ni yule dada ambaye Chinenye alinikutanisha naye kwenye deti. Akamwambia ndo mwenyewe. Mchizi akawa anajiuliza inawezekana vipi Chinenye akawa na ndugu kama yule? Mbona waendani kabisa tabia? Sasa leo Ada amezibia mlangoni. Chinenye atoke kwenda popote pale mpaka ampatie pesa. Anataka aende nje akanunue bange apulize kidogo ili ajisikie amani. Chinenye alikuwa anamkazia dadake kwamba hana pesa na hawezi kumpa pesa yoyote ile. Hataki kabisa kumpa pesa. Lakini Ada alikaza kinoma na akaanza kuvuruga hapo, anapiga mateke masofa, akataka kuvunja mpaka na taa. Chinenye ikabidi amwambie acha hiyo taa, nitakupa pesa. Acha nitakupa hiyo pesa. Akamwambia siwezi kuacha mpaka unipe pesa kwanza. Na akampatia pesa. Sasa mchizi yuko kazini, akapigiwa simu na mkewe akamwambia kwamba nimesitisha kuja kazini, nimepata dharura, nimepata simu moja hivi ni ya dharura na ya muhimu, inabidi nikashughulikie nyumbani. Sasa huku njiani tunamuona Chinenye bwana amebananishwa na washikaji wawili masadari. Alinuaga mzigo alafu hataki kulipa. Ndio kimewaka hapo, anawashiana nao moto. Sasa Chinenye akawa amerudi spidi spidi kuja kumuokoa dada yake. Akawa anauliza washikaji nini kinaendelea? Washikaji ndio kuelezea kwamba dada yake wanamdai pesa naira 15,000. Inabidi atoe. Amechukua mzigo alafu hataki kutoa pesa. Lakini Ada alikuwa anavimba kinoma, hakuna kuwapa pesa hao, achana nao bana Chinenye. Unaambiwa kilikuwa kinawaka hapo. Chinenye anataka alipe pesa lakini Ada hakubali. Vurugu kweli kweli, mara atafute tafute jiwe nini? Yaani tafulani.
Ada ni mkorofi kinoma yani. Baada ya kurudi nyumbani, Chinenye akawa anamuuliza dada yake kwa nini aligombana na wale wanaume. Ndo kujielezea sasa kwamba alienda pale akanunua mzigo, alafu wao wakamuona yeye wakuja, wakamtoza naira 15,000. Yeye kweli anunue mzigo kwa 15,000? Chinenye alibaki kulalamika tu kwa dada yake. Yaani haiwezekani kwamba ameondoka kwa dakika 20 tu hapa nyumbani, lakini mambo yamevurugika. Ameenda huko dada yake ameanzisha vurugu. Alimwakia kinoma dada yake. Anasema amempa pesa naira 20,000, yeye ameenda kuchezea kamari. Ila Ada anasema sio kamari, yeye ameenda kule kuwekeza. Akiwekeza naira 20,000 ana uwezo wa kupata mara mbili ya ile ambayo amewekeza. Ule ni uwekezaji na sio kamari kama yeye anavyodai. Na mida baadaye bidada amerudi kutoka kazini, Ada akampokea mdogo wake akamwambia, nimeenda juu kumwangalia mumeo nimeombe msamaha sijamkuta. Lakini kwa kuwa umerudi, nimepika chakula kwa ajili ya kuomba msamaha. Twende ukaonje chakula. Chinenye akashangaa, unapika? Wewe unaweza kupika? Akasema nimepika mwenyewe kwa mikono yangu. Akamchukua mdogo wake. Sasa kwenye kula chakula, Chinenye anajikuna kuna na nini, lakini Ada anafurahi kinoma, anamwambia nimeweka kiungo fulani hivi matata. Kumbe Ada ameweka bangi kwenye chakula alichompikia mdogo wake. Chinenye baada ya kula akalala chali, amefloti. Baada ya hapo Chinenye alilalamika sana kwa mama yake aongee na binti yake. Anawezaje kumwekea sumu mdogo wake kwenye chakula? Si atamuua kabisa huyu. Lakini Ada yeye alikuwa anasema hajaweka sumu, amemwekea viungo na nini ili aweze kuwa na nguvu. Yaani ajali kabisa, yani kama hajafanya kitu kibaya hivi kwa mdogo wake. Mama naye alikuwa anawaka kinoma, lakini Ada anasema mama tulia, huu ni ugomvi wa dada, mtu na dada yake. Kwa hiyo mama kausha. Naambiwa aliwaka hapo, lakini Ada hajali chochote kile. Lakini mida ya baadaye ikabidi wakae wazungumze. Chinenye alikuwa anamlalamikia sana dada yake kwa nini aliacha hata shule, anafanya mambo ya ajabu sana. Ada akawa anajitetea kwamba yeye hakutaka kuacha shule, yaliyomfanya yaache shule hata yeye anayajua. Ndo anatukumbusha kwamba yale maugomvi ya mama na baba yao kipindi kile, baba na mama walikuwa wanagombana sana. Baba anamshutumu mama kwamba anamsaliti na mama anamshutumu mzee hana kazi, hana lolote, yupo yupo tu dume suruali. Maugomvi yalikuwa mengi na watoto wanashuhudia. Mpaka mwisho wa siku baba akakusanya kila kilicho chake anahama nyumbani. Watoto walitaka kwenda na baba yao lakini mama akawazuia. Na walipokuwa shuleni, marafiki zao walikuwa wanawabuli sana, yani wanawachokoza na kuwatania. Wanawaambia nyumbani kwao mama yao ameondoka na baba yao ameondoka pia. Kwa hiyo nyumbani kwao waende wakacheze tu. Ugomvi hapo na nini, mambo yalikuwa hayaeleweki. Yani kwa kifupi shuleni walikuwa hawana amani. Ndio hiko kitu ambacho kilimfanya yeye akaacha shule, asingeweza kuendelea na shule. Hata wewe Chinenye unajua. Alafu akasepa. Sasa leo mama anamzuia Ada asiondoke hapa nyumbani. Ada anamwambia mama yake, niache, naenda mimi ambako napajua, wewe niache tu. Akafungua mlango akasepa akamwacha mama. Sasa siku zikaenda na masaa yakakatika, Ada hakurudi nyumbani. Mambo yakawa magumu, yani watu wanawaza sana, Ada atakuwa yuko wapi? Na bidada alikuwa anajilaumu sana kwamba yeye ndio sababu ya dada yake kuondoka mara baada ya kugombana naye kwa kiasi kile. Aligombana naye sana, kwa hiyo nahisi ndio sababu dada yake akaamua kuondoka. Na leo wako hapo wanalalamika kinoma. Mama anamlalamikia sana binti yake, yeye ndio sababu. Na mama akapokea simu kwamba Ada amekamatwa, yupo kituo cha polisi. Ikabidi waende kumwangalia. Na baada ya kurudi, mama alikuwa anamuomba binti yake aende akamtoe dada yake polisi. Lakini Chinenye akasema awamu hii siendi kumtoa na niko serious. Kile nilichokisema pale sitanii. Siendi kumtoa, nimechoshwa na mambo ambayo anayafanya. Muda wote unamtetea tu, lakini siwezi kufanya upuuzi kama huo. Mama alimuomba sana binti yake aende akamtoe dada yake gerezani. Baada ya Chinenye kuingia ndani, aliwaza sana, ikabidi avute waya tu kwa afande. Akamwambia amwachie dada yake, lakini iwe Jumatatu na hakikisha anaishi vizuri huko jela ambako atakuwepo. Sasa leo wakati Michael anaenda zake kazini, mama akamuomba sana ayamsaidie amtoe shemeji yake gerezani. Mchizi akamwambia kila kitu kitakuwa sawa mama, usijali, nitaongea na mke wangu. Ila mama akasema twende mimi na wewe, yeye tumuache tu. Na leo Ada amerudi anagoma sana kwa mama yake, haiwezekani mdogo wake amwache kule gerezani wakati yeye ni ndugu yake wa damu. Baada ya muda bidada amerudi akasema, afadhali umerudi, kwa nini uniache kule? Na Chinenye akasema, kama ingekuwa uwezo wangu ningekuacha ukakaa milele kule. Unajua umetoka kwa sababu gani? Na nimeshindwa haya masuala yako ambayo unayaleta kila siku. Watu tumekaa hapa siku zote hizo tunahangaika, nimeriski kazi yangu, lakini wewe upo tu uko unakunywa, unalewa, unapigana tu uko na watu. Mimi nariski kazi yangu. Nakaa usiku wote uko nalia, najilaumu, najihisi mwenye hatia kwa sababu ya upuuzi wako. Na akamwambia kwamba haya maisha ambayo unaishi sasa hivi ndio maisha ambayo uliyachagua. Uliamua kuishi haya maisha baada ya baba kuondoka, ukiamini kwamba kuishi kwako kwa maisha yasiyoeleweka utakuwa unamfanya baba ajutie kile ambacho alikifanya. Nilichagua kuishi maisha haya ambayo unayoona sasa hivi naishi mara baada ya baba kupoteza kazi yake na mama akaanza kubadilika, akawa anatoka nyumbani anakwenda kudanga, anakwenda huko analala na wanaume wengine. Mara baada ya baba kupoteza kazi akawa anamtukana baba na kumuona mwanaume ambaye hafai. Nikachagua kusoma ili niishi maisha mazuri, nipate kazi na nimsaidie mume wangu endapo kama ikitokea akapoteza kazi. Na ndio maana unaniona sasa hivi mimi nina degree na ndoa yangu pia. Unajua ulivyoondoka pale shuleni nilikuwa nataniwa sana, nilikuhitaji kama dada lakini hukuwa pale. Alimchana kinoma noma dada yake, maneno yale yale ya kuuma. Alafu akasepa. Ada maneno alimuingia vibaya mno, ikabidi akae chini kwanza ayashushie aende miguuni. Mama na yeye maneno alimuingia pia, na tunamuona Ada yuko chumbani anayakumbuka maneno ya mdogo wake, namna ambavyo alikuwa anamchana ukweli. Maneno alikuwa anajirudia kinoma noma kichwani mwake hadi machozi analia leo. Kweli leo maneno amemuingia Ada. Upande wa pili na yeye mama maneno yale yanajirudia pia kichwani kwake, namna ambavyo alikuwa anamfanya mumewe na nini kila kitu. Kwa hiyo watoto walikuwa wanasikiliza. Na leo mida asubuhi Chinenye anaondoka anaenda zake kazini. Ada akamwita mdogo wake akamwambia, njoo hapa tuzungumze, nimekaa hapa na kusubiria wewe ili tuongee. Akamwambia, umeongea mambo mengi sana na yamenigusa. Yale yote uliongea, naomba msamaha kwa yote ambayo umenifanyia na appreciate vyote ambavyo ulikuwa unanifanyia mdogo wangu. Na akamwambia, kuanzia leo nimejifunza na nataka niende nikajifunze interior design na masuala mazima ya kushona. Kwa hiyo nataka niende nikajifunze kushona mavazi na nini, niweze nikajifunze. Chinenye hakuamini kama dada yake leo ndo anazungumza haya maneno na yuko tayari kwenda kusoma. Alifurahi sana na alilia kwa furaha. Kakumbatiana na dada yake. Akamwambia anaenda zake kazini, alafu akirudi watazungumza zaidi kuhusiana na hili swala. Ada anaonekana kubadilika, maneno alimuingia yale. Sasa baada ya miezi miwili mbele, Chinenye anajaribia jaribia gauni na nini, ndo mtindo mpya huo. Ada ameushona. Akawa anamueleza ndugu yake kwamba ukiacha bega wazi na nini, hiyo itakuwa inaitwa unanitega. Sasa mlango ukagongwa. Chinenye kwenda kufungua, ni baba na mama yao wameingia pale. Mama akaomba msamaha kwa mabinti zake kwa vile vyote ambavyo walikuwa wanawafanyia. Wakasema kwamba hawakujua kama kugombana kwao na nini vingewasababishia wao trauma na kufikia hapa ambapo wamefikia. Ada akawa anasema miaka takriban 35 nimeteseka sana kwa vile vitu ambavyo nyinyi mlikuwa mnavifanya na hata bado sijapona pona vizuri. Waliomba sana msamaha, lakini Chinenye akasema yeye amewasamehe na dada yake amewasamehe pia. Lakini Ada hakuacha kuendelea kutupa madongo kwa wazazi wake. Akawaambia, nyinyi kama wazazi mnatakiwa kuwa mfano mzuri kwa watoto wenu. Yaani nyinyi ndio mnatakiwa muwe role model wa watoto wenu. Ukiwa wewe baba unampiga mkeo, basi mtoto wako na yeye atakuja atampiga mkewe. Ukiwa mama unamtusi na kumsema vibaya mumeo, basi na mwanao na yeye atamsemanga vibaya mumewe. Lakini wote kwa wote tumewasamehe. Basi familia inaungana tena kwa mara ya pili. Wamesameheana. Na imani kipo ulichojifunza kwenye huu mzigo kutoka kwa Ada, lakini pia kwa Chinenye. Mimi nilichojifunza kama alivyosema Ada, unatakiwa kuwa mfano mzuri kwa watoto wako. Kama kuna magomvi na nini, basi tafuteni sehemu nzuri ya kwenda kulumbania nyinyi kama wazazi, na sio mbele ya watoto. Inatengeneza picha mbaya sana kwa watoto, na mwisho wa siku watoto yale mambo yanatengeneza trauma kichwani kwao. Unaweza kukuta mtoto anabadilika na kuwa na mambo ya ajabu ajabu kulingana na masuala ambayo anayaona nyumbani, yanamjenga mtoto kuwa vibaya.
Mimi ndio hilo funzo ambalo nimelichukua, tuishi kwa kuwaangalia watoto wetu. Mpaka hapa nimeumaliza huu mzigo, sina la ziada. Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.